Ni kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League Young Africa dhidi ya Azam FC katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa Stadium, uwanja ambao umefanyiwa marekebisho makubwa kwa ajili ya michuano ya African Football League ambayo tayari imekwisha kuchezeka michezo miwili, Simba dhidi ya Al Ahly na TP Englebert Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis. Sasa leo ni siku ya kushuhudia mechi ya kwanza ya NBC Premier League katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium, ni Young Africa dhidi ya Azam FC. Azam wanakwenda kulipa kisasi, Yanga wanakwenda kuendeleza ubabe wao wa kuifunga Azam FC. Mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafu anasema zamani mechi ya Young Africa na Azam ilikuwa ni mechi ya kawaida kama mechi nyingine, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Mechi ya Young Africa na Azam sasa hivi ina ushindani mkubwa ikiwemo na visasi ndani yake. Inawezekana Young Africa hawakutaka Feitoto na Bangala wasaini Azam, lakini ilitokea hivyo. Wananchi watataka kulipiza uwanjani. Fei na Bangala nao watataka kuonyesha ni kitu gani cha tofauti ili kuwaumiza Young Africa. Yanga nao wamemsajili Max Nzengeli na Pacome Zouzoua, hivyo watataka kuonyesha ulimwengu Feitoto sio chochote. Pia nasikia tajiri wa Azam ameahidi kuwapa wachezaji milioni 500 endapo watamfunga Young Africa, na tajiri wa Young Africa GSM ameahidi kuwapatia wachezaji na benchi la ufundi Young Africa kwa shilingi milioni 300. Kwa kifupi, hii mechi ina kila sababu ya kuwa na ushindani wa kiwango cha juu. Ikumbukwe Young Africa wanacho kidonda cha kwenda kutonesha kwa Azam FC kwa kuwafunga kwa mchezo wa mwisho wa Ngao ya Jamii, ambapo walikutana katika michuano ya Ngao ya Jamii katika mkoa wa Tanga na wakawafunga Azam. Hivyo basi leo itakuwa ni siku ya Azam kulipa kisasi, leo itakuwa ni siku ya Young Africa kuendeleza ubabe wao, na leo ni siku ya kutafuta alama tatu muhimu za kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwania kutoa taji la NBC Premier League 2023 2024. Azam FC yuko nafasi ya pili akiwa Young Africa yuko nafasi ya tatu baada ya kuwa alifungwa mchezo dhidi ya Ihefu wakiwa wamepoteza mchezo mmoja, hawajapoteza mchezo wote. Azam hajapoteza bali amesuluhu mchezo mmoja. Ni mechi dume, ni mechi ya visasi ikihusisha timu na timu, lakini wachezaji kwa wachezaji. Hakika wewe kama mdau wa soka la Tanzania, sogea mapema katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium ili uweze kutazama burudani ya timu mbili bora kutoka Tanzania.